Hapa Tanzania utamaduni umekuwa panapokuwa na uchaguzi, mtu akibakia mgombea peke yake anatangazwa kwamba amepita bila kupingwa. Lakini ndugu Joran Bashange alikwenda mahakamani na mahakama ikaamua kwamba hiyo ni kinyume na katiba. Hawa watu wanapaswa kupigiwa kura, na tunafurahi kwamba hili ni moja ya pendekezo ambayo serikali imeamua kutekeleza amri ya mahakama ya kwenye sheria kuhakikisha kuwa watu wanaobakia peke yao kama wagombea wasitangazwe wamepita bila kupingwa, bali wananchi katika jimbo husika au katika kata husika wapige kura ya ndio au hapana, na akipata kura za ndio nyingi anakuwa amechaguliwa katika nafasi ambayo alikuwa anagombea. Sasa baadhi ya haya mambo yanaweza yakahitaji mabadiliko madogo ya kwenye katiba ya sasa hivi. Kwa hiyo pamoja na miswada hii ambayo serikali inaipeleka bungeni katika mkutano huu wa bunge ili wananchi waweze kujadili na iweze kupitishwa katika mkutano wa bunge la mwezi Januari na Februari, ni muhimu pia kuzingatia kwamba baadhi ya mabadiliko ambayo serikali inayapeleka bungeni yatahitaji mabadiliko madogo ya katiba. Kwa kuna haja ya kupata muswada mwingine, sababu serikali inapeleka miswada mitatu bungeni: muswada wa sheria ya uchaguzi, muswada wa tume huru ya uchaguzi na muswada wa sheria ya vyama vya siasa. Kwa hiyo tutahitaji muswada mwingine ambao ni wa mabadiliko madogo ya katiba ili kuwezesha hii miswada ambayo serikali inaipeleka, kazi nzuri sana ya utekelezaji wa mapendekezo ya kikosi kazi na mapendekezo ya majadiliano mbalimbali ambayo serikali imekuwa ikifanya chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan. Mabadiliko haya madogo pia ya katiba yanapaswa kuzingatiwa ili tuweze kwenda vizuri.